Baithu lam yaslam minha almalaikatu almuqarrabuna. Hapa amekwambia kwa njeo hata wale malaika almuqarrabuna dunia iliyopaja mawimbi. Hapa ameshiria ile hadithi ya Harut na Marut, lakini hadithi hii ina mazungumzo marefu sana. Harut na Marut ni nani na ilikuwaje? Hapo ndio kuna tofauti. Hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewataja akasema ala almalakaini wama unzila ala almalakaini Haruta wa Babil, Haruta wa Marut ni malaika wawili wako Babil, Babil ile ile ya Iraq, lakini huwezi kwenda kuwaona, lakini wenye macho wanawaona. Ama walikuwaje hapo? Watu wameunda tasawurat, namna wanaotoa ati walikiwa laumu binadamu, kwa nini kumilikiwa na shahwa? Mwenyezi Mungu akamwambia, na nyinyi mkiwa umbo la binadamu mtamilikiwa na shahwa. Wakasema hatuwezi sisi, si tumeumbwa hatuna shahwa, hata tukawa umbo la binadamu. Wakateremshwa duniani kwa umbo la kibinadamu, wakija wakamwona mwanamke, na wenye tarikhi wengine wakamwambia kubwa zaidi kwa mwanamke mwenyewe ni Zuhra, ile nyota ambayo Zuhra, na ile ni nyota ambayo kwamba ni mamilioni ya mamilioni kubwa kuliko dunia, hawezi kuwa ni mwanamke. Basi mwanamke yule akawahuri, wakataka kufanya ubaya, wakatiwa adabu, wakafungwa Babil, kichwa chini maguu juu, waadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio waliopokea katika Israiliyati. Sisi hatukubaliani nazo tu kama hizo, lakini twazizungumza, zipo. Au hadithi kama hiyo we isikilize tu. Na mmoja aliyoeleza kwa urefu kama nilikwambia, huyu ni Al-Khazini katika tafsiri yake, Al-Baghawi ameeleza, Ibn Jarir Tabari ameishiria. Na hii usiwe upesi kuwashambulia ulama, maana ulama wamepokea kwa isnadi zilizo sahihi, lakini pale machimbuko yake ndio hayajulikane. Si yule mwanachuoni, mtu akipokea kitu halaumiwi. Imam Ghazali amekueleza hii hadithi, lakini ulamai muhakikuna wamesema hii hadithi ni katika hadithi zilizoongezwa za Israiliyati. Katika Uislamu ulipata mtihani mkubwa ya kuwale Maisraeliina, Mayahudi na ahbari na ruhbani walikuwa wamesoma sana. Walipopata na Qur'ani wakataka kuifasiri Qur'ani kwa yale waliyosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaturuhusu kwa sababu ana ilmu, wakamwambia uhadith an bani Israila wala haraj, eleza mambo yao usiogope. Kisha akatwambia idha hadathakum banu Israil fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum, wakizungumza nanyi msiwaambie kweli wala ni uongo. Sasa kitu kama hiki wakatoka wale dukhala. Kuna watu wanaitwa dukhala. Dukhala ni mwenye kujipachika katika jambo hayumo. Wakaja kuleta hadithi nyingi sana, na bahati mzuri wakazipokea masahaba watukufu wenye nyoyo safi. Walipozoeleza wale wenye kupokea kwa masahaba wakaitakidi zatoka kwa mtume au zatoka katika ilmu awal. Hadithi kama zile zikapachikwa ndani ya Qur'ani, ika Qur'ani kina mambo mengi ambayo kwamba yameongezeka. Wale ulama nukadi wakasema haya hayakutokana na misingi thabiti. Visa vingi za kina Harut wa Maruti, za Uj bin Unuqi, za Nabii Suleimani, sijui za nini, shatu upeleleze sana, na kwa bahati zimetiwa katika tafsiri zitegemeazo kwa husni nia na kwa mtume ameruhusu tu, wahadith an bani Israila wala haraj, na kwa idha hadathakum fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum, zikajazana. Sasa ilipokuja ilmu naqdi zikaonekana hizi tu hazina misingi. Na moja kiso kiliopatikwa na wakakitaja aima ni kiso cha Haruti na Maruti. Hata ruya mpaka ikapokewa annahu, hadithi ya Haruta Maruta ni hiyo imetajika kwa urefu, lakini usiamini namna iliyotajwa, iamini kwa ni watu walitiwa adabu. Innama nahnu fitnatun fala takfur, bas sisi ni fitna, usiwe kafiri kwa sababu yetu sisi bas. Wayataalamuna minhuma ma yadhuruhum wala yanfa'uhum wayataalamuna mimma yufariquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale mambo ambayo kwamba yaweza kuwapusha mtu na chapili chake wenye fundisha. Si maana kwa wao walikuja kuwapusha watu na mume na wake zao na waume zao, ni maana ile elimu.
Ukiitumia huja jambo kama hili. Kitu kikitumia kikaja jambo kama lile, si maana kile kitu hakifai, yale matumizi ndio hayafai. Kuna vitu maalumu ni halali na hiki ni halali na hiki ni halali, lakini ukizitumia pamoja huleta madhara, itakuwa ni haramu. Na kuna vitu vibaya ni vizuri, ukiziepusha madhara,